Leo waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya swala ya Ijumaa wamepata fursa ya kusoma dua maalum kwa aliyekuwa rais wa Tanzania, ambapo ndio hapa Chato alitokea. Huu ni msikiti wa Ijumaa maarufu kama Al-Huda hapa mjini Chato. Waumini mara baada ya swala ya Ijumaa wamepata fursa ya kusoma dua ama kuomba dua maalum kwa ajili ya Rais Magufuli.
Mwenyezi Mungu ametuondoshea katika mji wetu, maana alikuwa ni mtu wa mji wetu, aliozaliwa katika mji wetu, akasomea katika mji wetu, akapata nafasi katika mji wetu, mpaka Mungu akamnyanyua nafasi ya juu. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atubarikie mtu mwingine katika mji. Mwenyezi Mungu atufungulie kheri. Wale maadui walikuwa wanaona sasa Chato imekwisha, Mungu aibariki na aitengeneze na aisimamie. Mwenyezi Mungu atujalie yale mazuri yaendelee. Mwenyezi Mungu alimbarikia yeye kuyafanya kama binadamu. Sio kila binadamu anaweza kufanya chochote, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ni tunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia katika ulimwengu, ndio sababu alikuwa akifanya mengi makubwa ulimwengu ukishangaa. Wako marais wangapi katika ulimwengu na nchi zao, lakini wameshindwa kutekeleza majukumu yao katika nchi yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hadithi akisema, sinfani, watu wa sampuli aina mbili, idha saluha, wakitengemaa watu hawa, saliha ummati, umma wake utakuwa umetengemaa. Wa idha fasada, wakiharibika watu hao, fasadati ummati, umma utakuwa umeharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alulama, kwanza ni wanazuoni. Wanazuoni wakitengemaa umma utatengemaa. Lakini wal umara, na viongozi, viongozi wakitengemaa umma utatengemaa. Ukiangalia katika utawala wa Mheshimiwa Rais Magufuli, alikuwa ni mtu mwenye kuwajali wananchi wake katika afya, katika ilmu, katika usawa, katika dini zao. Kumbuka kuna siku moja mtu mmoja alitoa rai kwamba baadhi ya dini ziwe na vibali kuendesha dini, akasema mbona baa hamjalalamika, ziko nyingi kuliko ni dini, acha watu wamwabudu Mungu. Lakini kila jambo alikuwa akimtegemezea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na hiba ya kuongoza, lakini alikuwa na hiba ya kuwapenda watu wao. Inshallah nitampa Sharif Jailani atutilie fatha, na baada ya fatha tutasoma wal asri moja, liilafi Quraishi moja, kul a'udhu birabbil falaq moja. Na sote tuliohudhuria hapa na tulioko hapa, Mwenyezi Mungu atulinde na kutuhifadhi na awarahamu wote waliotangulia mbele ya haki, ndugu zetu, jamaa zetu, baba zetu, familia zetu, marafiki zetu, Waislamu wenzetu, viongozi waliopita katika mji wetu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao tuweze kufanikiwa katika yale ambayo kwamba tunayataraji mazuri katika maisha yetu. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ij'al lana اللهم اغفر لنا يا رب العالمين.
Amin.
اللهم اغفر لنا ولا تغفر ولا دعاء الميت ولا تغفر اغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر اللهم دعاء يا رب ما الله يا رب العالمين. اللهم اغفر حينا، اللهم اغفر حينا وميتنا وميتنا. اللهم اغفر اللهم الخير اللهم الخير يا رب العالمين. بركة دعاء تنزانيا ولا اللهم الخير دعاء شافي يا رب العالمين. يا رب الخير ورسولنا إنا جميع أمة محمد يا رب العالمين. اللهم اغفر اللهم دعاء شافي يا رب العالمين. يا رب نورا يا رب العالمين. يا رب نورا صالح ميت يا رب العالمين. يا رب نورا صالح ميت يا رب العالمين. يا رب نورا صالح ميت يا رب العالمين. يا رب نورا يا رب العالمين. اللهم قض حاجاتنا حبيبنا المصطفى على اللهم الشفاء يا رب العالمين. يا رب نورا يا رحمن يا قدوس يا سلام يا عدنان يا رب العالمين يا مؤمن يا رب العالمين. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم أبقى أمة محمد، اللهم أبقى أمة محمد، اللهم أبقى أمة محمد، اللهم أبقى أمة محمد، اللهم اجعلنا بأفضل الخير وأشاف رب العالمين. اللهم إن دعاء نسألك من جميع رسول الله رب العالمين. اللهم بارك بارك يا قاضي الحاجات عقاب الحمد. اللهم اسمع يا قاضي حاجاتنا إننا يا قاضي تنزانيا اللهم بارك تنزانيا بركة شفاء يا رب العالمين. يا رب رسولنا يا قاضي حاجاتنا وحبيبنا علينا يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أفضل الصلاة والسلام. الحمد لله رب العالمين.